Ila huyu tunayemzungumzia hapa ndio muhusika mkuu, ndio maana anaitwa Herode Mkuu.
That the people need to stay alive in this fortress. All this kind of food, you can store it for a long time.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tunachoangalia ni zile store, mahali ambapo vyakula vilihifadhiwa kwa ajili ya kuwahudumia, kutoa huduma ya walioishi hapa. Vyakula vikuu walivyovihifadhi ilikuwa ni pamoja na mpunga, alafu nini tena litaja? Ngano, alafu mafuta ya mzeituni, tende na hata silaha pia walikuwa wanazihifadhi humo.
So we have an answer about the food.
Dhambi pia na hatia ametuchukulia, tuenendeni na amani hata kwake mbinguni. Oh, hallelujah.
Uliona damu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asiishindwe na kufa.
Unaona kama kuna ukuta wa fence kule kule ng'ambo kule. Ile ni kambi ya Warumi walipokuja kushambulia hii Masada, kama tulivyoona kwenye movie, walijenga kambi mahali walipoweka matuo, kambi kama 8 kwa mfano ile tunayoona. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi tu kuja kushambulia, walihamia kabisa wakatengeneza camp ziko 8, moja ni hiyo hapo. Jamani, tunasimama katika bafu. Mahali tuliposimama ni bafuni pa huyo mheshimiwa. Anasema katika majira hayo, bafuni ilikuwa ni mahali pa social place. Haya, you have an idea.
In the morning, everybody, all the important people on Masada, I'm talking about King Herod time, not about the rebels.
Yeah.
In King Herod time, every morning, all the important people of Masada come here to drink their coffee, read the paper, make some gymnastics, to have a massage the body, and after then they enter to the bathhouse.
Kwa hiyo anasema asubuhi kukikucha, kila mtu muhimu, I mean wale viongozi watakuja hapa, watakunywa chai, watapata massage, watapiga majungu kidogo kwenye eneo hili. Baada ya hapo wanaingia bafuni. Kwa hiyo pa kuogea ni huko, ila maandalizi ya kuoga hapa.
So this is a real country club.
Ya, kwa hiyo unaelewa kwamba hapa kweli palikuwa ndio mahali pa wakuu wa nchi kupata hewa na kupumua.
So after you had some gymnastics, after you had your coffee and your newspaper, and you have some massage, Now let's enter to the bathhouse.
Yeah.
The bathhouse, 1 minute, the bathhouse have three parts.
Kwa hiyo baada ya kikombe cha kahawa, umesoma gazeti, umepata massage, umepiga push up kidogo, basi unaingia kwenye bafu la kuogea, lakini limegawanyika katika sehemu kuu tatu.
The color, what you see under this line, this is the way they found it, and above the black line is rebuilt.
Asanteni kwa kuuliza maswali kwa sababu ndio yatatusaidia kufahamu. Kuna yani huo mstari wa rangi nyeusi ni kitu halisi, ndivyo ilivyokuwa chini ya ni jengo lilivyokuwa wakati huo, juu yake ni ilijengwa baadaye kuongezea, ni kurudishia kwenye hali yake ya asili. Ila chini ya huo mchoro maana yake ni vitu halisi vilivyofanywa na mikono hiyo ya Herode. Kitu mnachokiona hapa, hii floor ya huku ambayo ina terazo, ni terazo mosaic, hiyo ilikuwa ya Herode mwenyewe. Kwa hiyo imekutwa hivi hivi na ilikuwa hivyo tangu enzi hizo. Iangalieni vizuri. Kwa hiyo mosaic nyinyi mnasema leo ilikuwepo kabla ya Yesu miaka 20.
Okay. After the second room is Tepidarium, not hot and not cold, and
Pata muda wa maelezo, lazima tuende moja moja kwa sababu ndani kumebana. Lakini hiyo bafu imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hapa mwanzoni pa kuvulia nguo. Alafu sehemu inayofuata inaitwa frigidime, inatokana na fridge, ni mahali pa maji baridi. Utapaona. Alafu mbele zaidi mahali pa tatu ni pa maji ya vuguvugu. What is it?
Tepidarium.
Panaitwa tipidali. Kwa hiyo karibuni. Karibu. Kwa hiyo ukuta huo kama ulivyo na yale mapambo yalikuwepo. Shida ya ndugu yetu naona maelezo yako hapa kwenye kichwa chake. Lakini hivi vitu viko halisi, vilikuwepo tangu Herode. Ya hizi tiles zile kule ukutani. Twendeni, twendeni. Twende. Unaona hii nyeusi kurudi chini. Kila kitu unachokiona chini ya nyeusi ni halisi. Hizo rangi za ukutani, hayo mapambo hayo maurembo ya ukutani ni ya Herode mwenyewe. Hivyo kweli. Angalia mama hapa, chini ya nyeusi kuna ventilation.
Hapa ndo pale kwa unaangalia maji ya baridi au ya
Kwa hiyo ule moto unaowashwa kule ukishakolea na hiyo floor ikapata moto, wanamimina maji, yaani wanamwagia maji humu. Yanapomiminwa, kama maelezo yake yako sahihi na nimeyapokea hivyo, yanavuka, unakuwa kunafanyika mvuke. Kwa hiyo unachopata kinaitwa sauna. Wazo la sauna lilikuwepo enzi za Herode.
Okay. Now we